Mtoto aingie shule, kwa sababu hata hivyo walioripoti ni wachache leo, 14 ni kidogo sana, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hao wazazi watoto waliofaulu nataka watafutwe.
Asilimia 20.
Watoto wanafunzi wao wanatakiwa kujiunga kidato cha kwanza, nataka watafutwe.
Labda pia mkuu sasa kwa wale.
Na haiwezekani serikali huku inatoa, tunajenga madarasa, tunalipa na karo serikali, alafu mtu anabakiza mtoto nyumbani. Na tutajua kama mtu amemtorosha kwenda kufanya kazi za nyumbani, kwenda kufanya kazi za madukani. Najua huku ni jamaa zangu ni wafanyabiashara, wanachukua watoto waenda kuwafanyisha biashara. Hiki kitu hakitakubalika,
Sawa.
hakitakubalika. Tutawatafuta kila sehemu waliko.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo orodha ya watoto waliofaulu akabidhiwe tarafa na mtendaji wa kata, operation ianze, kwa sababu leo ni siku ya kufungua shule.
Sawa. Sawa.
Tuizani kwamba tutakuta wote wako wamejaa, pamoja na matangazo yote yanatangazwa mpaka kwenye redio, lakini kuna watu wamekuwa wagumu. Kwa hiyo haitakubalika. Awe ana uniform, hana uniform, aje shule, regardless ya kwamba ametimiza masharti ya nini, si uniform, madaftari, aje shuleni, aje shuleni ajifunze. Ndio hivyo tu, hamna kitu kingine.
Hapa nimekuja kuleta mahitaji ya mtoto anaitwa Frida Franco Mahava. Wapo huko mitaani mpaka saizi, na wengine wapo walikuwa wa kuingia form 2 saizi. Saizi hawapo, wapo huko mitaani, wanawaambia hivi tunaenda kupeleka sijui kwenye shule fulani, wanawaacha tu mitaani huko. Wengine wapo vibaruani huko. Sasa hatujajua vizuri kwa sababu mimi mzazi, mimi natetea haki kwa mtoto wangu. Mimi nawaelekeza mtoto shuleni anakomaa, kwa sababu watoto wa saizi umri wanaohitimu elimu ya msingi wanahitimu wakati bado watoto wadogo sana, wanakuwa ni wadogo kiasi kwamba hata kwenda kufanya kazi kwa mtu haiwezekani, inakuwa kama ni mateso, lakini akija huku shuleni anakomaa.
Mazingira ni mazuri, nimeyafurahia, hata pia na mapokezi pia kwa walimu wanaotupokea yapo vizuri sana. Jambo la kuambia kwamba hata kama wale walikuwa wanasema kwamba navuta wiki moja, ningependa walete ndani ya wiki hili.
Mapokezi ya wanafunzi ni mazuri, kimsingi wanafunzi ambao wanaripoti mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo changamoto ni ndogo ndogo, kwa mfano kutokukamilisha vifaa vya msingi ambavyo mzazi anatakiwa akamilishe kwa ajili ya mahitaji ya mwanafunzi.
Na tumepangiwa kupokea wanafunzi wangapi kwenye shule ya Iwawa?
Hapa tumepangiwa wanafunzi 280.